Baada ya kukagua na kujionea hatua za ukarabati wa kingo za daraja la MtoRuahaMkuu Kidatu, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ameeleza sababu ya maji kujaa katika mto huo na hatua zilizochukuliwa na wakala wa barabara mkoani Morogoro ili kuepusha athari ya kukatika kwa daraja hilo.
Kutokana na maji mengi ambayo yameongezeka baada ya bwawa la Kidatu kujaa, na TANESCO akaamua kufungua milango ili yale maji yasije yakaleta madhara ya kupasua bwawa, yaweze kutoka. Kama tunavyoona, hii kwa jina la kitaalamu nguzo au abutment ya upande wa Mikumi ilishaanza kuingiliwa na maji, na asingewahi na kuja kutoa maelekezo na akapata excavator na mawe makubwa, inawezekana tungepata madhara. Lakini tunashukuru kwamba jana kazi ilifanyika na usiku, kwa hiyo mawe mengi yamewekwa sasa yameyazuia maji ili yasiweze kuendelea kula huu upande wa Mikumi na kuleta madhara kwenye daraja. Lakini kama mnavyoona maji ni mengi sana. Tanroad wamejitambua baada ya tamko la Mheshimiwa Rais. Ni kweli kabisa, na mimi nakiri kwamba walilala kidogo, Tanroad walilala kidogo, lakini mtendaji mkuu jana ameonyesha mfano. Yeye mwenyewe amenyanyuka baada ya kumtuma, amekuja ameangalia na akatoa mawazo, na sasa tayari udhibiti wa hili daraja unafanyika.
Hatua ambazo zilichukuliwa na wao wameniza haraka sana. Jana tupata taarifa na muda huo huo watu wa Tanroad kwa kweli walifika na kuanza kushughulikiwa chini ya usimamizi wa Chifu Mfugale. Kwa kweli sisi tumefarijika sana kama watawala, kwa sababu watu walikuwa wamelewa masifa na kwa kweli ilikuwa na athari kubwa.
Hapa kwa wastani mambo yanaendelea vizuri kwa ushirikiano wa Mheshimiwa Waziri na wakuu wa wilaya wote wako hapa, mambo yanakwenda vizuri, wala hakuna shaka yoyote. Nafikiri baada ya masaa machache kila kitu kitakuwa kiko okay.
Hata hivyo, Mhandisi Kamwelwe ametoa agizo kwa wahandisi wote nchini wa mikoa kuhakikisha barabara za lami kutokuwa na mashimo.
Toe maelekezo kwenye barabara za lami, sitaki kuona mashimo. Barabara za lami zisiwe na mashimo. Natoa siku 7 kwa mameneja wote wa Tanroad, kwa sababu fedha zipo, barabara zote za lami mashimo marufuku.
Baada ya kujionea ukarabati wa daraja hilo, Waziri Kamwelwe ametembelea madaraja yote yanayojengwa katika barabara ya Kidatu Ifakara, wilaya ya Kilombero, na kumtaka mkandarasi wa barabara hiyo kujenga madaraja imara. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.